Naam, mahakama jijini Nairobi imesitisha kwa muda hatua ya Rais William Ruto ya kuondoa marufuku ya ukataji miti iliyowekwa na serikali mwaka wa 2018. Jaji Oscar Ngoti wa Mahakama ya Mazingira na Ardhi pia ameagiza kusitishwa kwa mipango yote ya serikali ya kuanzisha tena mfumo wa shamba kwenye misitu ya serikali ikisubiri kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na chama cha wanasheria nchini LSK. Baada ya Ruto kubatilisha marufuku yaliyowekwa na Rais Uhuru Kenyatta wakati ule, LSK ilifika mahakamani na kupinga uamuzi huo kwa kauli kuwa shughuli za ukataji miti zimeanza mara moja licha ya kutotathminiwa sheria kuhusu athari za uvunaji miti kwenye misitu ya serikali. Rais Ruto alitangaza kuondolewa kwa marufuku hiyo mnamo Julai 2 alipokuwa eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru, akisema miti itakayokatwa itawasaidia Wakenya kutengeneza vifaa humu nchini na kusitisha uagizaji kutoka nje. Wanaharakati aidha walipinga vikali uamuzi wa Rais Ruto.
Tumelift ile moratorium ambayo ilikuwa imewekwa, na pia tumeondoa ushuru, na tumesema, unajua, ndio ujue iko tabu hii Kenya. Wale walizuia miti isikatwe hapa, ile iko tayari, ndio walienda sasa wakapanga ati furniture, kitanda, sijui meza, sijui kiti, ati inatolewa China. Unaona ile ujinga iko hii dunia. Ndio tumesema kwa hii budget, ndio mnaona wengine wanakasirika na sisi. Tumesema kwa hii budget, kama mtu ataenda kununua kitanda sijui nini furniture kutoka nchi ya nje, tutamlipisha ushuru, kwa sababu tunataka hiyo vitu yote itengenezwe na vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tumesema tufungue hii forest, tuwe na mbao, tutengeneze furniture, vijana wetu wapate ajira, wafanyabiashara wetu waendeshe biashara yao, na tuweke mpango ya kupanda miti bilioni 15.